Waachiliwe.
Na askofu wa kanisa la AGC Robert Langat amemtaka Rais William Ruto kumheshimu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kukoma kuingilia familia yake kwa msingi wa kisiasa. Akizungumza wakati wa sherehe za kuwaombea watahiniwa katika shule ya wavulana ya Tenwek, kaunti ya Bomet, Askofu Langat ameitaka serikali pamoja na viongozi wengine kumheshimu Rais mstaafu, huku akimrai Rais Ruto kufanya mazungumzo ya kina na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili kupunguza mvutano wa kisiasa ambao unaendelea nchini. Kwa upande wake, katibu wa muungano wa walimu wa KUPPET tawi la Bomet Paul Kimeto amewataka upande wa upinzani kukomesha maandamano akidai kwamba umeathiri pakubwa shughuli za masomo.
Namwomba rais na viongozi wenzake wamuheshimu rais ambaye amestaafu. Hiyo desturi ya kumheshimu rais ambaye amestaafu, ukiangalia kule Marekani, maenzi na maenzi, inasaidia kutuliza nchi na kutuliza na kuendeleza mbele demokrasia.
Do not support maandamano, and I'm requesting the Right Honorable Raila Amolo Odinga, I'm praying for you and I'm requesting you to stop maandamano and talk with the president who was elected by the majority of the people of Kenya.
Ninahimiza wananchi kokote walipo, wazazi wa shule hii na shule zingine, watuunge mkono kama sisi walimu, na mimi naamini ya kwamba hakuna mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kuona na kuwiri katika mtihani.
Na naibu rais Rigathi Gachagua ametaka kuangazia upya kwa mfumo wa fedha za sekta ya kilimo, akisema kwamba hazina faida.